Tukisalia nchini Kenya, wakazi wa kaunti ya Meru wanasema kuwa wamechoshwa kuchezewa kila wakati na wanasiasa wanapotafuta nyadhifa za uongozi. Wanasema kuwa wanasiasa wamedhalilisha kilimo cha miraa kama jukwaa la siasa, lakini safari hii wamesisitiza kuwa watawapima sana kwa ratili kabla ya kuwapa kura zao. Mwandishi wetu George Ajowi anaangazia siasa za miraa katika kaunti ya Meru.
Ni msimu wa siasa nchini Kenya, na bila shaka kila anayetafuta uongozi haswa wa kuwa rais wa taifa akija katika eneo hili la Meru anatoa ahadi ya kunufaisha soko la miraa.
Tunataka kwanza kusaidia wakulima wetu.
Na njia ya kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi ni kuhakikisha mambo yake ya kilimo inasimamiwa sawasawa.
Lakini safari hii wakulima na wenyeji wa Meru wanasema wamechoka kuchezewa shere kila wakati msimu wa kuomba kura unaposhika kasi. Mary Kobia anakiri kuwa amedanganywa ya kutosha.
Naona kama wengi wanatudanganya wakati huu, sababu hii ndio wakati wameintensify kusema miraa itafunguliwa ili tuwapatie kura.
Kwa majina anajulikana kama Chris Mugambi, kwamba wanasiasa wamekuwa wakitutumia vibaya kwa sababu wamekuwa wakitoa ahadi ambazo hawatimizi. Kitu ya kwanza mimi naweza tuma malalamiko yangu direct kwanza kwa waziri wa kilimo ambaye amekuwa mtetezi wa majani, ametetea kahawa, lakini sijawahi sikia akitaja kwamba miraa iwekwe katika vile vijitabu ya serikali kubwa.
Japo ni vigumu kujua ni mgombea yupi anatoa ahadi za kweli, wakulima safari hii wanatoa masharti kuhusiana na atakayechukua uongozi.
Hatutaki siasa ya bure. Kama wewe ni kiongozi kweli, tufanyie soko, ukuje na Azimio, ukuje na Kenya Kwanza, tutakusikiza na tutakupigia kura.
Iwapo wanataka kura zetu eneo la Meru, wasaidie na washughulikie miraa na wasitoe ahadi, washughulikie kwanza kisha walete na ahadi wakituambia washatekeleza.
Ikiwa kilimo cha miraa kitazidi kutumiwa kama kifaa cha kuombea kura miaka nenda miaka rudi, basi wakulima wa eneo hili watazidi kulalamika na kulilia serikali kila baada ya kukamilika kwa uchaguzi.
Haya, asanteni.
Ninapoondoka katika kaunti hii ya Meru, eneo bunge la Igembe ya Kati, matumaini ya wakulima wa miraa ni kuwa waziri wa kilimo Peter Munya awapiganie usiku na mchana ili bidhaa hii muhimu wanayoithamini iweze kupata soko nje ya nchi, jinsi ambavyo anawapigania wakulima wa kahawa na majani chai. George Ajowi, Igembe ya Kati, katika kaunti ya Meru, RFI Kiswahili.